Na mwaka huo huo kilichonishutua zaidi, wakati Mtakatifu somo wangu Desideri, tarehe 23 Mei, siku hiyo vikagongana na siku ya Pentekoste.
Mm. Mm.
Sijui ilitoka tokea. Sina habari, michezo imeandaliwa ya kunipongeza mimi kwa kama kiranja.
Mm.
Sasa mimi sikujua wameandaa nini, wameandaa lini na kwa nini wanipongeze.
Yeah.
Kwa sababu mwaka uliotanguliwa ili nilikuwa sikuliona.
Mm.
Sasa kwa nini limetokea mwaka huu? Mungu anajua. Na ndugu zangu nawashukuru niliokuwa nao katika darasa, walifanya kwa furaha. Wao ndio wanaweza kaeleza kwa nini ilikuwa hivyo na kwa nini waliweza kufanya tukio hili likawa la furaha kwangu na kwa jumuiya ya pale. Lakini tukaendelea na kuja kufika mwishoni mwishoni kule, kutokana na matukio haya ambayo mimi nayaita ni kama ya kupanda panda ngazi.
Mm.
Mimi naamini hakuna siku moja ambayo ningesema nimejipendekeza. Mimi nilikuwa nafanya kazi moja tu, upendo, utii, kama nilivyokueleza, uvumilivu na sala basi.
Uvumilivu na sala.
Lakini matokeo yake inawezekana mambo mengine sijui, nikawa nimepewa majina kadhaa kadhaa ya kebei, mengine kukatisha tamaa, lakini moja nalikumbuka na silisemi, niliosoma nao wanajua. Ilikuwa ni kuonyesha kwamba ni kama nimefunika, ni kama mtu ambaye amefunika waliomtangulia na kuwameza kabisa.
Mm.
Haikuwa nzuri kwa kweli, lakini nilivumilia.
Mm.
Mimi niliona kwamba hawa watu hawana nia mbaya.
Mm.
Niliona karibu niseme wakati ule kwangu nilikuwa nasema nadhani wana haki. Hii ya kupanda ngazi haraka ilikuwa inashtuashtua.
Kupanda haraka haraka hii.
Lakini nikasema mapenzi ya Mungu yatimizwe na mimi sitalipiza chochote. Basi kuna mambo ya wito lazima niweke kwa kutia moyo wanaotaka wito.
Mm.
Siku moja nikawa nimekosea. Tumelala bweni, tulikuwa tunawasha taa zinawaka tangu mnapolala mpaka asubuhi mnapoamka.
Amka. Mm.
Sasa taa ya kwangu mafuta yalikuwemo, nikasema jinsi ninavyoona mpaka asubuhi yatatosha. Lakini hayakutosha mpaka asubuhi. Usiku wa manane taa ikafanya nini?
Ikazima.
Ikazimika. Na kuzimika kwa taa ni kosa kwa kiranja, na mimi nilikuwa kiranja wa bweni pia.
Mm.
Nikaitwa Jumamosi, ndio ilikuwa ya kusoma makosa na kuadhibu wanaohusika. Hapa katikati ilikuwa tunakaa kwa amani.
Yeah.
Basi wakasema, nikaamshwa mbele ya wanafunzi wote, taa katika bweni lako iliwaka haikuwaka?
Mm.
Nasikia swali.
Yeah.
Hawakuniuliza iliwaka ikazimika. Nikasema niliiwasha iliwaka.
Mm.
Wakawauliza wanafunzi, anasema ukweli au uongo? Wakasema uongo, ilizimika, ilikuwa haiwaki, ilikuwa imezima.
Ndiyo.
Na kusema kweli iliwaka, na ilipozima mimi sikujua ilizima saa ngapi, nilikuwa usingizini.
Ukujua ulikuwa usingizini. Mm.
Na kwa kuwa nilikuwa kiranja, mimi ninavyoona, labda wengine wasema angalau na sisi ambao huwa tuna viranja viliweza kuwa na nguvu za kuweza kuadhibu kidogo au kutoa minus, yani kwa tabia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema nadhani huyu aliyekuwa anapandishwa vyeo au anapewa sifa na mwenyewe afanye nini? Aonje, aadhibiwe naye.
Aadhibiwe. Eh.
Kwa kweli wakashangilia. Wapo hawakushangilia kwa kupiga makofi, lakini ungeweza kuona kwamba na wewe sasa zamu yako.
Mm. Zamu yako. Mm.
Nikapokea mbele ya wanafunzi pale, na wakaniongezea kwenda kuchimba dhahabu.
Mm.
Unajua kuchimba dhahabu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni sio kisiki, kuchimba changarawe za kuboresha mazingira.
Kisiki. Eh. Na.
Kwa hiyo nikachimba hizo karai za kuboresha mazingira kwa changarawe, nikafanikisha. Nikamaliza, nikaendelea. Sikukata tamaa. Na hata wale ambao nilikuwa naona na wewe umekipata leo, wananitania tania. Lakini sikuchukua hatua yoyote ya kulipiza au kuonyesha hasira na yeyote au kumchukulia mtu hatua yoyote.
Matokeo yake mimi hiyo ilinijengea tabia ya kwamba overcome evil with good, ushinde uovu kwa wema, na ndio ilikuwa moto yangu hiyo. Na nimeitumia katika maisha yangu na imenisaidia sana. Matokeo yake tukamaliza, nikashinda, nikachaguliwa kwenda Rubya Seminari. Kwenda huko mambo yakawa mazuri kinyume na nilivyotarajia. Mwanzo nilikuwa na wasiwasi kwamba labda watasema huyu historia yake ilikuwa hivi, makosa yake yalikuwa haya, alikuwa anatukandamiza labda, au hakuwa hivi na hivi. Lakini mambo yakageuka. Ilikuwa na utaratibu wa kucheza mpira. Nazungumza sana mpira kwa sababu ndivyo historia ilivyo. Form 1 kucheza na form 2. Sasa katika wachezaji wazuri nilikuwa mmoja wapo, na katika mwaka huo tulipocheza form 1 na form 2 tayari nishakubaliwa kuingia katika school team nikiwa mtoto mdogo form 1, na kule pale kulikuwa na form 1 mpaka form 4. Na miaka ile hapakuwepo cha umri wa kuingia darasa la 5, mradi umekubali kuingia semina. Kwa hiyo umri ulikuwa unapitana sana. Kwa hiyo tukacheza, tulipocheza timu yetu ikafaulu, ikashinda. Na wanadarasa wakatambua kwamba kati ya waliochangia, mimi nilikuwa mchezaji wa nyuma enzi hizo, kati ya waliochangia ushindi na mimi nilikuwepo. Nikawekwa kwamba huyo nilikuwa mstari wa au sikujui, sijui walikuwa wanatulinganishaje, lakini nikaonekana mchango wangu ndio ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo maisha yakawa mazuri ya ushirikiano, ya upendo na nini. Tukaendelea mbele. Sasa nataka kuonyesha Mungu hamtupi anayempenda na kupenda wito. Tukasonga mbele. Form 2 nikaugua typhoid, lakini ikawa mistaken for malaria. Nikaugua karibu wiki 2 au 3, karibu kufa. Baadaye padre mmoja akasema hapana, mimi nakuondoa na kupeleka Kagondo hospitali. Akanipeleka Kagondo. Wakati huo nadhani mwaka 66 ndipo walipofungua Bugando Medical Hospital. Kwa hiyo vipimo vikapelekwa kule, kupelekwa kule akasema walikuwa wanatibu malaria wakati ugonjwa wako ni typhoid.
Typhoid.
Mimi hayo waliniambia baadaye, kwa sababu nilikuwa mimi naona mwenyewe kwamba nakufa. Kwa hiyo nikawa nimekaa huko nikatibiwa. Baada ya wiki 2 nikajisikia vizuri. Niliporudi nyumbani wakasema unapewa, kabla ya kurudi nyumbani hospitalini wakanipa mwezi mzima wa kupumzika ili nipate nguvu. Nilikuwa naonekana na wewe suka kwa sababu ya afya kuwa dhaifu sana. Nikakaa nyumbani mwezi mzima. Kurudi shuleni ilikuwa sherehe ya ajabu sana. Si sherehe ya kula au kunywa, lakini on rush ile ya kuvamiwa na wanafunzi. Wanadarasa walitoka darasani mara moja, sijui ilikuwa wakati wa break au kilichotokea mimi sijui. Wakanibeba wakanizungusha uwanja wa shule pale ulio katikati wa basketball na volleyball na nini na lawn tennis, uwanja mkubwa wa Rubya pale.
Wa Rubya pale.
Juu juu wamenibeba mzega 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 msobe msobe.
Msobe msobe.
Asante, manake hii msamiati ya siku hizi nzuri sana. Sasa sikuelewa, na wakati huo wengine wanakwanyua majani ya matawi ya maua yaliyokuwa pale, vitu ambavyo mimi sikutarajia. Basi baadaye mambo yakaisha, tukaendelea na masomo, nikaendelea nikamaliza form 4 nikafaulu. Na baada ya kufaulu form 4 tukaenda Ntungamo philosophy. Haya mambo ya JKT tulikuwa sisi hatuna. Basi kuna Ntungamo mambo yakaendelea na historia ikaanza kurudia yenyewe. Kachaguliwa kuwa captain wa mchezo. Ndio maana watu wengi wananifahamu hivi kwa sababu primary hivyo, seminari hivyo, Ntungamo philosophy hivyo, mpaka na Kipalapala hivyo. Na chenyewe ni labda ni kipaji ambacho Mungu alinisaidia kinisaidie kupunguza matatizo au changamoto ambazo zingeweza zikamkatisha mtu tamaa. Basi tukaendelea hivyo hivyo, tukaingia mwaka wa kichungaji. Baadaye nikawa padre mwaka 1974 tarehe 28 mwezi wa 7 nikapangwa parokia ya Kasambia.
ambayo sasa hivi, wakati ule ndio ilikuwa parokia ya mwisho inayopakana na Uganda. Sasa hivi imeshazaa nyingine. Mambo ndivyo yalivyokuwa mpaka hapo kwa upadrisho wangu kutoka kwa Baba Askofu Nestor Timanywa, ambaye namshukuru Mwenyezi Mungu alinipatia upadre, na ambaye namshukuru Mwenyezi Mungu alinilea na kunivumilia katika mengi na kunielekeza. Na kitu kimoja ambacho kinanifurahisha ni kwamba mwenyewe tarehe 7 ya kwake, nadhani ya kuzaliwa, itakuwa ni mwezi huo huo wa 5. Mimi tarehe yangu ya kuzaliwa mwezi huo huo tarehe mwezi wa 8. Na mimi mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Mwenyewe 7 na alitangulia kwa kuzaliwa, mimi 8. Lakini of course miaka ya kuzaliwa mwenyewe mzee wangu alikuwa amepita sana. Na kitu kingine kinachonifurahisha ni kwamba alikuwa ni mtu anaweza kusoma tabia ya mtu na labda uwezo wake mimi sijui. Mwenyewe aliponipadisha nilifurahi kama wengine wote. Lakini baadaye nimekaa miezi mitatu parokia ya Kasambe, akasema nakutuma seminari. Nikamwambia natuma seminari, mbona uwezo wangu ni mdogo sana? Akasema uwezo wako ninakujua na pasi marka zako zote ninazo. Wewe nenda seminari mwanangu, nitakupa ushirikiano, nitakuombea. Nikaenda. Baada ya kwenda huko nikafanya fanya kazi. Baada ya miaka miwili akanituma Gaba kusoma diploma ya kichungaji. Nikarudi akanirudisha seminari. Na kila mara najiuliza kwa nini natoka seminari narudi seminari, natoka seminari narudi seminari. Nikaendelea. Mwaka 84, no, sorry, 77 akanituma nani?
Rubya Seminari.
Hapana. Nadhani ndio hiyo ya nani? Ya Gaba. Mwaka 80 baada ya 77 ile ya diploma in pastoral education, akanituma KCMC Moshi kujifunzia mambo ya clinical pastoral education, mambo ya kuuguza wagonjwa kwa mwaka mmoja. Na baadaye akanirudisha wapi? Seminari. Nikawa kila mara najiuliza, Mungu wangu, mimi mbona seminari haya malezi mbona ikoje? Ninyi mnaweza labda mkahisi ni kitu gani? Mimi sijui. Na my classmates, schoolmates bado wapo, ndio wanaweza wakajua zaidi. Mimi namshukuru Mungu kwamba huyu mzee kuna kitu aliona. Kuna kitu Mungu alimwangazia. Ni mwaka 84 akanitoa akanipeleka kuwa chaplain, mlezi wa shirika la masista la Mtakatifu Teresa. Wakati huo nilikuwa na miaka michache ya upadre. 84 nilikuwa na miaka kama 10 hivi, nikionekana kijana. Nikaenda huko. Nafika pale wanasema hivi unaelekea wapi? Kwa sababu barua ilikuwa haijafika ya kunitambulisha. Akasema mimi wameniambia hapa. Hebu tueleze unaelekea parokia iliyo mbali zaidi au ndio? Nikamwambia nimefika na baiskeli yangu ndio ilikuwa nimepewa kwa upadirisho. Sasa wakawa wanashangaa shangaa kidogo. Baadaye nikaleta na pikipiki yangu, wanashangaa shangaa kidogo. Lakini baadaye barua ilipofika wakaelewa. Kwa sababu nilikuwa namaliza, alikuwa anaondoka haraka kwa Melchior Kato, na sasa yuko Kasambe, alikuwa anakwenda masomoni Ulaya. Basi nikafanya kazi hapo kwa miaka mitatu, 84 mpaka 87.
7.
87 nikapata another point back to Rubya Seminary.
Seminari.
Malezi tena. Nikakaa hapo mpaka miaka 10 nikiwa makamu, sorry, nikiwa mkuu wa chuo wa shule seminari ya Rubya. Sasa miaka yote hiyo ikawa nimepata fursa pia ya kufundisha na wanafunzi wangu, nashukuru wananiombea na nadhani wakati ule waniombea. Lakini wakati huo nikaendeleza fani ya michezo na baadaye nikawa in charge of manual work, in charge of school garden na shamba hilo kubwa la migomba na kadhalika. Lakini nikaendeleza mpira. Na kusema kweli, kwa kuwa nilikuwa na upenzi wa kutoka ndani, Pengine zaidi kuliko hata ufundi wa mguuni.
Mm.
Ingawaje wengi walikuwa wanasema na ufundi wa mguuni, vyote vilikuwa vinakubaliana.
Eh,
Wengi wananikumbuka kwa mpira zaidi hata ya darasani, kwa sababu kwenye uwanja wa mpira nisingechelewa, hata nikiwa nimekwenda shopping kwa ajili ya shule kama mkuu wa shule, rector.
eh,
Ikifika saa ya michezo utakuta nimefika, na nikifika mapema hata kabla ya kuoga pengine niko uwanjani kwa ajili ya kuwanoa vijana kwa mechi zinazofuata.
ya mpira. Mm. Mapema. Mm.
Namshukuru Mungu kwa wale wote niliofanya kazi nao, walinitia moyo nikaendelea kufanya kazi.
Mm.
Na baadaye ndio nikaja kupata uhamisho baada ya kuwa nimemaliza miaka 20 seminari.
Labda kabla ya kuondoka hapo seminari, wakati ukiwa gambera wa Rubya, miaka hiyo Rubya ilifanya vizuri kitaifa, imeshika nafasi ya kwanza, imeingia katika top 10 mara kadhaa, wewe ukiwa kama gambera pale.
Ndio. Ndio.
Nini hasa kilikuwa kimesababisha matokeo hayo yatokee, hasa kipindi ambacho wewe umefika pale Rubya kama gambera? Unaweza kutukumbushia labda kipi hasa ambacho wewe ulikuwa unawasisitiza hadi wakafanya vizuri kipindi hicho? Maana kuna hata mapadri ambao kipindi hicho ukiwa gambera wao wanasoma pale wanakukumbuka hadi leo hii kwa kile ambacho ulikifanya pale.
Nashukuru Mungu kwamba kipindi nikiwa pale waliweza kufanya vizuri. Kule kufanya vizuri si mchango wangu peke yangu.
Ndio.
Nilikuwa gambera, lakini wakati huo huo mwalimu pia.
Mm.
Kwa hiyo ni matokeo ya juhudi za walimu wengi na nidhamu ya shule na wanafunzi na sapoti ya jimbo kwa seminari ya Rubya. Hicho ndicho kilichochangia. Sina kumbukumbu za uhakika kwamba kila mara tulikuwa kati ya kwanza na watatu, lakini ningesema on average tulikuwa hivyo.
Mm.
Ingawaje kuna siku, kuna mtihani mmoja sijui ulikuwa wa mkoa au wa taifa, tukashika nafasi ya 14, ilikuwa kilio kwamba tulikuwa wapi.
Mm.
Na nakumbuka kuna aliyekuwa Vicar General wakati ule na sasa hivi askofu, jina silitaji, akaniambia mambo yalikuwa mkuaje mpaka mkawa nafasi hii ya 14.
Mm.
Lakini huko kama ulivyosema, safari nyingine nyingi ni katika mamoja hayo ya 1 2 3 1 2 3.
Mm.
Ukivuka hapo, yani wanafunzi na walimu wote na watu walivyozoea wanashtuka.
Mm.
Na kilichosaidia ndio hicho, watoto wanateza kwa bidii, wanafanya kazi kwa bidii, wanakula vizuri na wanafundishwa vizuri na wanasali vizuri.
Mm.
Matokeo yake kwa kweli yalikuwa mazuri, yalikuwa mazuri.
Na unaizungumziaje sasa Rubya sasa hivi ukilinganisha na miaka ile ambavyo wewe ulikuwa gambera pale?
Kwanza Rubya sasa hivi iko katika hali tofauti.
Mm.
Syllabus imeshabadilika hapa na pale.
Mm.
Sisi kwa mfano tulikuwa na general science, physics, chemistry, biology. Una katika kufanya mtihani inakuwa ni paper hii ina section A, B, C, lakini paper sasa hivi wana pure chemistry, pure biology, ma combination ya masomo ya sayansi yote yapo pale, karibu na vipindi kama 6 hivi vya high school ambavyo ni vya combinations mbalimbali za science na arts.
Moja. Moja. Mm.
Kwa hiyo sasa ni unachagua mwenyewe arts kwenda arts, science na kwenda science.
Eh.
Kwa hiyo ushindi unaweza kuwa ni tofauti, lakini ninachotaka kusema sasa hivi wanafanya vizuri.
Mm.
Kingine ambacho kinaweza kikaleta tofauti ni kwamba wanavyonieleza, kwa kuwa mimi siko seminari sasa,
Mm.
kuna tofauti kati ya wale wanaoingia pale kutokea English medium primary schools na wanaotokea non-English medium primary schools.
Kama sasa ulivyokuwa wewe kipindi kile.
Sisi kama tulivyokuwa kipindi kile.
Mm.
Sasa wanasema hawa wanaotokea
English medium.
English medium wana mwelekeo wa kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wanakuja kwanza lugha ambayo tayari wanayo uzoefu nayo katika kuiongea, kuisoma na kuiandika.
Mm. Kuiandika. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa na mwelekeo wa kushinda vizuri zaidi. Sasa hao wanakuja, wengine wanatoka Rutabo, wanakuja bila kuwa na advantage hiyo ya lugha.
Mm.
Na kwa sababu hiyo wakati mwingine unaweza kukuta kulinganisha nafasi, unaweza kukuta pengine hawashiki zile za zamani, lakini sababu inaonekana.
Mm. Mm.
Lakini kwa kushinda vizuri, wanashinda vizuri katika mamoja, bado wanaingia na mara chache wanatoka katika safari ya mamoja, nikiwa na maana ya mshindi wa kwanza mpaka 10. Lakini kwa ngazi ya wilaya wako katika nafasi nzuri, au ya kwanza au ya pili au ya tatu. Katika ngazi ya mkoa hivyo hivyo. Labda inapokuja kitaifa wakati mwingine ndio wanakuwa na variation.
Labda Baba Askofu, unawaambiaje wazazi na walezi? Umetuambia historia yako nzuri kabisa namna ambavyo ulitoka nyumbani hadi kwenda seminarini. Huenda kuna watoto ambao wanatamani na wao kwenda seminari, lakini wazazi wamekuwa wana mkwamo ama wamekuwa wakizuia watoto wao wasiende katika mito ama wasiende katika wito ambao wameitiwa.
Mimi nashukuru sana katika jimbo la Bukoba, wazazi hawazuii. Wazazi wanapenda watoto wao waende seminari, isipokuwa malengo, watoto wanapofika kule wengine wanaonyesha malengo tofauti, na baadhi wachache sana mnapoongea unaweza ukagundua kwamba anakuwa mwepesi wa kusema Mungu akipenda atakuwa padre. Lile wazo la mwanangu mimi napenda awe padre, mengine itakuwa ni ajali, halitoki vizuri. Halitoki vizuri. Lakini wengi wanapenda wawe mapadre na wanawasaidia kuwa mapadre. Isipokuwa vigezo vingine ambavyo tunaviweka ni vigumu, lakini vinatusaidia kupata wapadre ambao watakuwa na heshima katika jamii wanayoihudumia na pia watakuwa na uwezo wa kitaifa. Ndio maana hapa na pale mambo mengine yanakuwa magumu magumu kidogo.
Kuna utofauti wa miaka ya nyuma na miaka sasa hivi. Kwa mfano Father Delphinius Rwehumbiza, Father Samuel na mdogo wao, wale wametokea familia moja na wote ni mapadri. Father Johannes, Sister Margaret wametokea familia moja na wote wapo katika utawa, huyu mmoja akiwa ni padri na wengine wakiwa ni masista. Lakini miaka hivi karibuni hatuoni familia moja kutoa mapadri watatu na sista mmoja, ama familia moja kutoa masista wawili ama sista mmoja na padri mmoja. Kwa nini miaka ya zamani kulikuwa na familia ina mapadri wengi na masista wengi tofauti na siku hizi?
Mimi siwezi nikakubaliana nawe katika hilo sana, kwa sababu moja, Mungu ndiye anayeita, na sasa anaita kutoka familia gani mwenyewe ndiye anayejua, lini ni mwenyewe anayejua. Labda enzi hizo zinazosema kwamba familia moja iliweza kuzaa mapadri wawili au watatu na nyingine kazaa padre na mtawa, ile inakuwa hivyo. Labda alikuwa anaona kwa kufanya hivyo waamini watahamasika kutuma watoto wao seminari, kwa sababu enzi hizo watu wengine walikuwa wanasema bwana, mimi nahitaji mrithi. Sasa watoto wote wakienda seminari, mrithi nitampata wapi? Kwa hiyo mtoto wa kiume kama ni kwenda seminari wanamzuia zuia au wanamsaidia nusu nusu. Hilo nalijua na mifano ninayo. Lakini ninachotaka kusema sasa hivi hilo halipo. Hilo halipo. Mtoto akiamua watu wanamruhusu, na wameshaonja kwamba mtoto anapokwenda seminari hata kama hakuzaa physically, lakini anawazaa watoto kwa njia ya huduma anazozitoa, kwa mfano ubatizo na sakramenti nyinginezo. Na wanaona kwamba padre sio garasha katika familia yao, bali ni turufu katika familia yao, kwa kuwaombea na kuona mchango wao anaofanya, mchango wa mtoto wake unaofanyika kwa ajili ya kuwaendeleza watu kiroho na hata kimwili.